Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam habibina almustafa sayyidil khalaik wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wengi sana wamekuwa wakinipigia simu kwa mashehe, tunaomba utuelekeze njia ya kutoa majini na mashetani katika nyumba zetu, kwa sababu mashetani na majini wamekuwa wengi sana katika nyumba zetu. Nyumba zina matatizo, nyumba zina majanga, nyumba zina mashaka. Inawezekana kwamba mtu kajenga mwenyewe nyumba, lakini baadaye akaja kuihama na kuikimbia mwenyewe kwa sababu matatizo ambayo yapo katika majumba yetu. Lakini pia inawezekana kwamba mtu kanunua nyumba, hajui kwamba wale waliomuuzia nyumba, yani wale waliohama, hajui kama wamehama kwa sababu gani wala wamehama kwa kitu gani. Kuna mkuta mtu kanunua nyumba kisha kaenda kuhamia na familia yake, siku mbili, siku tatu, wiki, mwezi haufiki, anaanza kulalamika kwamba nyumba ina majini, nyumba ina mashetani, nyumba ina madudu. Sasa shekhe, tupe fatwa, tupe faida, tufanyeje ikiwa nyumba ina matatizo kama hayo? Faida nitakukupa ni moja tu insha Allah. Faida hii nenda kaifanyie kazi insha Allah, ni mujarabu sana. Kwa kama nyumba yako ina majini, ina mashetani, ina madudu, nyumba haikaliki, vitisho, wanga wanakusumbua, basi nenda kafanya kisomo kikubwa hichi. Chukua maji katika ndoo, ndoo ile kubwa ambayo inaingia dumu moja la lita 20. Kwa chukua maji ndoo kubwa ile ijaze mpaka juu maji yale, kisha tia udhu wako vizuri huko sehemu nyingine, kisha yale maji yale ukishatia katika ndoo, mkono wako wa kulia huu dumbukiza katika ndoo ile ya maji. Tuko pamoja? Mkono wako wa kulia huu dumbukiza katika ndoo ile ya maji, kisha soma Suratul Baqara yote kuanzia mwanzo Alif Lam Mim mpaka mwisho wa Suratul Baqara. Kwa ndoo ile ya maji ukichukua mkono wako wa kulia ukadumbukiza katika ndoo ile ya maji, kisha kwa soma Suratul Baqara yote, kisha maji yale ukawa unarashia katika nyumba yako, katika kuta zako, katika sehemu za sebule, katika sehemu za kumbi, chumbani kwako, kwa uwezo wa Allah ndani ya siku 3 ukarashia maji yale, basi kama kuna mashetani, kama kuna majini, kama kuna madudu, yote yataondoka katika nyumba yako. Narudia tena, chukua ndoo kisha jaza maji mpaka juu, kisha chukua udhu sehemu nyingine, kisha mkono wako wa kulia huu dumbukiza katika ndoo ile ya maji, sawa. Kisha soma Suratul Baqara yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Wakati unasoma Suratul Baqara hii, ule mkono usiutoe mpaka unamaliza kusoma Suratul Baqara, sawa, mwanzo mpaka mwisho. Ndipo ukimaliza sasa hapo kusoma, ndipo mkono ule utautoa katika ndoo ya maji, kisha maji yale utakuwa unarashia katika kuta zako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataijalia nyumba yako itakuwa ni amani, haitokuwa na mazonge zonge mengi na wala haitokuwa ni nyumba yenye vitisho. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie na sisi pia atuepushe na mambo kama hayo, ili tupate faida kubwa sana na tuishi vizuri katika majumba yetu. Kwa hiyo ikiwa unasumbuliwa na tatizo katika nyumba yako lolote la kijini, la kisihiri, la kichawi, basi nenda kafanya hiyo, inshallah Mwenyezi Mungu atakubariki. Sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Subhanaka bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil.